Ndani ya AUKA TV. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa John Omondi.
John, unatoka pande gani ya Kenya?
Kutoka Busia.
Busia. Okay, tukianza haswa John, ni madem tribe gani ambayo unaona wanaweza kaa kwenye ndoa?
Wateso ama na Waluhya.
Wateso na Waluhya.
Yeah.
Ongea kwa nguvu kidogo. Kwa nini Wateso na Waluhya?
Sababu Mteso ni yule mtu mwenye ambaye anaelewa sheria za ndoa, anaelewa shida ambazo ziko kwa ndoa, na mwenyewe anaweza jitatulia mwenyewe.
Na kwa nini Waluhya?
Waluo nayo so long as shamba iko hapo, mambo iko sawa.
Na kwa maoni yako unaona ni mademu tribe gani ambayo hawawezi kaa kwa ndoa? Hata ukuwe na pesa ama ufanye nini, hawawezi kaa kwa ndoa.
Wajaluo na Wakamba.
Kwa nini Wajaluo?
Wajaluo wakati mwingine ukikosa raha kwa nyumba basi anaenda.
Na Wakamba?
Ukose TV kwa nyumba, ukose radio, anaenda.
So unataka kusema mademu Wajaluo wanapenda sana nyumba ikuwe na TV na radio.
Yeah, hiyo ndio raha yao.
Kwa hii na mademu Wakamba?
Wakamba nao wanataka ukae naye peke yake, hawataki utoke nje kwa nyumba tu. Sasa hao hawawezi kaa.
Kwa nini hivyo? Saa zenye uko nao kwa
Sasa ukae ukae kwa nyumba tu, utatafuta chakula saa ngapi, utatafuta pesa saa ngapi? Kumaanisha hata kazi huwezi enda.
Okay, tukikuja sana hapa kwa uso yako,
Ah, so hiyo siwezi jua.
oh, hujui cheeks kwa Kiswahili?
Labda uniambie.
Wanaume wenzako watakwambia. Na tukikuja hapa kwa ndevu, inaitwaje kwa Kiingereza?
Yes, yes.
Beard. Thank you so much. Okay, tukimalizia pale kwa kitanda da ambao upendangi wasichana wenzetu wakifanyanga na wanashinda wakirudia.
Cheating, cheating.
Cheating.
Hiyo.
Hiyo tu peke.
Ile leo mtu anakuambia ndio nimekupenda, lakini ikifika wakati pengine umeishiwa na pesa, basi anaenda. Hawezi elewa kama huna pesa.
Na unadhani ni kwa nini mademu wengi wana cheat sana?
Siwezi elewa sasa, siwezi elewa.
Unadhani ni juu ya pesa?
But mimi najua ni pesa tu.
So kwako unaweza ambia wanaume nini? Pesa ni sabuni ya roho ama unaweza ambia wanaume wajitume ndio wasichitiwe?
Wanaume wajitume, wasichitiwe.
Asante sana. Tuonane next.